Ambayo ni njia nne, tabaka la asili ambayo ni G15, level ambayo imefikiwa kwenye tabaka lile la asili ni G15, ina maana earthwork zimeisha na wameimprove kwa kuweka ile tabaka la G15. Halafu kuna box culvert tatu ambazo zimekamilika kati ya box culvert 10, na tatu zinaendelea. Tatu zimekamilika, tatu zinaendelea. Ujenzi wa mifereji ya mvua imeshaanza kama unavyoona hapa, ambao ni karibu mita 250 zimeshakamilika tayari. Ukija kwenye barabara za njia mbili ambao ni kilomita 28.8, ile kilomita 10 tabaka lile la asili limeshaimarishwa kwa maana earthworks na wameshaweka G15 hizo kilomita zote 10. Halafu ujenzi wa tabaka la pili kwenye hizi tena kilomita 2.8 zimekamilika kati ya kilomita 28.8 na makaravati 28 kati ya makaravati 100 yameshakamilika tayari. Mkandarasi mpaka sasa hivi amelipwa advance payment ya kiasi cha shilingi bilioni 13.2 na ameshaleta EPC ya kwanza ambayo iko kwenye process ya jumla ya bilioni 3.6. Na msimamizi tayari naye ameleta invoice yake ambayo ina jumla ya shilingi milioni 446.3. Changamoto kubwa ambayo tulikuwa nayo hapa zilikuwa ni actually ni mbili. Kama unavyojua gonjwa la COVID, lakini hili halijaathiri sana progress ya kazi. Lakini vile vile mvua kubwa kama unavyojua msimu uliopita wa mvua ulikuwa mkubwa sana na kidogo ndio ulioleta tuka delay kwenye zile 6% nilizokuwa nazungumza pale mwanzo. Lakini mkandarasi tulimsisitizia akaongezea vifaa na sasa hivi kama ulivyosikia sasa progress imepanda imekuwa asilimia 48 ukilinganisha na mpango ambao ni asilimia 50. Tulikuwa na issue ya changarawe kwenye machimbo ya Mahonyika ambayo kwa kushirikiana na uongozi wa mkoa na wilaya kwa kweli hili tatizo liliisha kabisa. Kingine ambacho ningependa mjue vivyo ni kwamba mradi huu umeajiri zaidi ya wafanyikazi 240. Kwa hiyo kwa kifupi kabisa hiyo ndio progress hapa, tunaenda vizuri Mheshimiwa Waziri, na labda kwa ridhaa yako ningependa tupite tuangalie maeneo mawili ambapo wanafanya kazi. Kuna kazi ya culvert, alafu kama ikikupendeza tufike na kule kwenye ubalozi wa Marekani ambapo vile vile kuna kazi inaendelea kule.
Okay. Mkandarasi yuko wapi?
Contractor Mr. Jha. Huyu ni ndio site agent.
Unajua kuongea Kiswahili?
Kidogo.
Huko Tanzania lazima ujue kuongea Kiswahili. Sawa? Kwanza nimekuja kuangalia hii kazi kwa ajili ya kuangalia kwamba kazi inaendaje. Mshauri yuko wapi? Nimesikia kwamba kazi mko asilimia ngapi? 48. Kwa hiyo mko nyuma kwa asilimia ngapi? 2. Mimi nilikuja hapa nilitarajia mniambie mko zaidi, mko mbele zaidi ya plani yenu, sio mko nyuma zaidi ya plani yenu. Na issue ya kwanza ya kusema COVID, hakuna justification ya COVID katika mradi huu. COVID Tanzania mnaona kila kitu kinafanyaje? Kinakwenda. Kisingizio kwamba kuna COVID, wakati mimi nafahamu swala la kutoa kifusi hapa kihusiana na COVID, kuna material ambayo sasa hivi imesema imported huko bandarini yamezuiliwa. Mshauri, wewe si ndio mshauri? Kuna material ambayo hapa leo mnatumia hapa ambayo mmesema material haya zingine yanatoka China, kulikuwa na COVID, yanatoka kwa kuna mizigo bandarini ilivyokuwa inakuwa process imechelewa kuja kwa ajili ya COVID. Kuna kitu ambacho kimeingizwa sasa hivi ambacho kiko imported hapa kimechelewesha hii kazi, muje na justification ya COVID. Maana hilo nini halipo. Jambo la pili, issue ya mvua. Tulikuja kuweka jiwe la msingi na Mheshimiwa Rais lini hapa? Mwezi wa ngapi?
June.
Mwezi Juni.
Kutoka Juni mpaka sasa kuna mvua kiasi gani ambayo imesababisha kazi isifanye isiendelee? Kwa sababu mkisema mvua, naomba mniambie, mimi sio waziri wenu wa kusema kuja kukagua hapa, kuja kuangalia. Mvua, unakumbuka Mheshimiwa RC, unakumbuka tulivyoanza hospitali ya Uhuru pale, kulikuwa na justification, ilikuwa mvua kwa sababu tulianza mwanzoni mwa mwezi Januari pale na Februari. Wakati ule mvua inanyesha. Nyinyi hii barabara tumekuja kuweka jiwe la msingi siku ya leo mnasema mvua, mvua imetoka wapi? Kwa hiyo hapa issue ya COVID haipo, issue ya mvua haipo. Huu mradi umeanza siku zote, mimi niko hapa naingia ofisini. Mnasemaje issue ya mvua ndio justification kushuka kwa 2%? Sasa eleweni kwamba huu ni mwezi wa ngapi? Huu ni mwezi wa ngapi? Wa 11. Tunatarajia mwezi wa 12 tutakuwa na heavy rain season inaanza. Kwa utaratibu wetu mwezi wa 12 na kuendelea kutakuwa na mvua kubwa. Je, kipindi hicho mvua saa hizi nitarajia kwamba muwe mbali ya percentage kwa lengo kwamba katika work plan yenu mjue hapa mbele kuna mvua itakuja kunyesha. Kwa hiyo ina maana kwamba hata wakati mkidelay kazi itaenda vizuri. Nyinyi saa hizi kipindi cha jua mnasema mvua. Je, mvua ikinyesha itakuwaje? Mainjinia wangu, mvua ikinyesha itakuwaje? Huyu mkandarasi alikuwa hatakiwi saizi awe hapa. Na tatizo kubwa, huyu mkandarasi hana mitambo ya kutosha. Aliongeza vifaa tena lini hapa, mshauri?
No, aliongeza vifaa miezi miwili tu.
Miezi miwili. Kwa nini aongeze vifaa miezi miwili wakati anajua amepewa kazi ya bilioni 89? Hajui kwamba hii kazi hii inataka vifaa vya kutosha? You contractor, how many projects do you have in our country?
More than this.
More than this.
Yes, yeah.
That's why you decided to demobilize the facility from here to other projects.
No. No.
Kwa hiyo jambo la msingi naomba niwaambie, engineer, usicheke na hawa watu. Sawa?
Sawa.
Huu ni mradi maalumu katika mji wa nini? Wa serikali. Ukiniambia kwamba iko nyuma wa 2%, mimi hapa sijalizika bado. Mimi nilitaka kutarajia kwamba nije hapa niambiwe huyu mradi uko mbele zaidi ya matarajio, sio kuwa nyuma zaidi ya matarajio. Hapa hakuna shughuli, hakuna main road iko hapa, barabara kubwa iko hapa, material yanakuja, kila kitu kinakuja hapa. Huyu alitakiwa afanye kazi hii, hii kazi ilitakiwa ishe kabla ya muda. Hii kazi speed, huyu jamaa vifaa hapa ameleta vichache, inawezekana na miradi mingi. Kwa hiyo inawezekana concentration imeweka katika miradi mingine, hajaleta hapa. Kwa hiyo kiufupi nawaambia mimi hapa sijalizika na hii kazi. Naomba niwaambie ukweli. Sijalizika na hii. Anatakiwa akamilishe lini hii kazi?
Ta-
Tarehe
31 Julai 20.
31 Julai. Julai. Sasa hii kazi kama 31 Julai, kwa hii speed anasema hawezi kumaliza 31 Julai. Eleweni kuanzia mwezi Januari mpaka mwezi Mei hapo katikati kutakuwa na mvua hapa. Someni mazingira yetu ya mwaka, kutakuwa na mvua. Kuna kazi zingine zitakwama, atasema CCR haipatikani. Kutakuwa na visingizio vingi hapa. Kwa hiyo niseme kwamba kiufupi speed sijalizika nayo. Na kiufupi kwamba hii speed iongezeke. Naomba niwaambie hii speed ifanyaje? Iongezeke. Sitarajii mimi nakuja kama hapa nakuta idle hapa kote ni mifereji tu inayojengwa hapa. Na mifereji yenyewe ukiangalia hakuko serious watu, ndio inajengwa. Lakini ungekuta kwamba watu hapa vijana wengi wanaendelea na nini? Na kazi kama nyuki. Kazi ikamilike ndani ya nini? Ndani ya muda. Hii ni sehemu maalum ya mji wa serikali. Tunatarajia huyu bwana afanye kazi usiku na nini? Na mchana, kazi ikamilike ndani ya muda mfupi. Na hapa hatujali brand ya mtu kwamba kwa sababu ana miradi mingi, haijalishi brand. Tunajali nini? Mradi ukamilike. Hawa si ndio Chiko? Sio kwa sababu Chiko na miradi mingi naita Chiko Chiko Chiko. No, tunataka mradi nini? Ukamilike. Hatujali brand ya mtu. Tunachotaka nini? Mradi ukamilike ndani ya muda. Msilete ubishololo katika kazi ambayo nini? Tunajua fedha ipo na imetengwa na serikali, kazi ikamilike. Na mshauri, hii kazi una nini? Umesema umeweka G15 ngapi? Milimita ngapi?
G15 kilomita 28.
Hii nani thickness yake ni ngapi?
15.
Milimita 150.
Sentimita 15.
Sentimita 15. Naomba hiyo ramani yenu kwanza niangalie. Mimi hapa nataka tuchimbe hapa, na wasiwasi na nyinyi. G15 sentimita 150, milimita 150 equivalent to sentimita 15.
Hiyo sijui kama inaonyesha.
Sasa kama ionyeshi wale unalipa kitu mimi yakionyeshi. Ndio maana kuuliza hapa.
Hapa kuna lami, alafu kuna CRR.
Hiyo lami CRR ni ngapi?
CRR ni 150 pia.
Iko wapi 150?
Kwenye hiyo haijaonyesha.
Sasa inaonyesha unanipa mimi kitu ambacho hakijaonyesha. Kama nakuja kukagua unaniambia hii hapa haijaonyesha. Unanipa mimi engineer unanipa mimi kitu hakijaonyesha.
CRR ngapi?
CRR ni 15.
Iko wapi 15 iko wapi? Nionyeshe 15 it's equivalent to the centimeter milimita 100 na ngapi? Na 50.
50. Yeah.
Nionyeshe hiyo milimita 150. Mimi nimekuja kufanya ukaguzi hapa.
Nafikiri umesahau kuleta detail. Yeah, ile ni
Sasa nyie mlete detail, nadhani mimi nakuja kuangalia picha hapa. Engineer vipi? Sasa nitajuaje hapa kama G15 ni ngapi hapa? Nijue ni ngapi? Mshauri, wewe si ndio mshauri hapa?
Ndio sir.
Naomba nikwambie mimi nikija kukagua hii kazi siji kuangalia, kuja kuangalia zinani zenu hizi. Hapa tuna invest pesa bilioni 80 ngapi? 89. Hatutaki lami imetengenezwa baada ya muda fulani malori gari zinapita lami inabonyea. Hatutaki hivyo. Na lami inabonyea kutokana na nini? Na ile nani composition ya vitu ulivyoviweka pale. Vikoje?
No, viko sawa mkuu. Ni according na design yetu.
Design iko wapi? Nipe sasa. Nyinyi wote mko maengineer watu afu mnashindwa kunipa mimi. Mimi hapa siondoki mpaka nipate kila kitu kieleweke hapa.
Hapa ni 8. Kwa hiyo kuna 6. Kwa hiyo maana width inaongezeka.
Kwa hiyo sawa sawa. Sasa maana yangu nini? Hii ndio nataka measurements hizi barabara. Unaposema sehemu barabara hii ya reli moja inapita mita 7, maana yake iwe nini? Iwe mita 7. Sio mita 7 mkandarasi anatengeneza mita 5.8 au mita 6, haiwezekani. Wizi wa barabara ndio mkubwa sana katika upande wa barabara, ujenzi wa barabara. Wizi wa barabara zile kutoka chini, hasa hizi barabara hizi. Akifanya akitempa na vile vifusi RC wangu, akifence, au mwanangu ni engineer. Akitempa na vile vifusi cha kuweka hapa, manake ameshatia hasara kwa kiwango kikubwa. Akitempa na upana wa barabara, hata akipunguza sentimita 8, sentimita 10, ukizidisha kwa urefu wa barabara, ni wizi mkubwa wa barabara.